Nyote mwafahamu Al-Hasan al-Basri kuwa ni tabi'i. Yaqulu rahimahullah, wallahi la yastaqimu ad-din illa biwulati al-amri wa in jaru wa dhalamu. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala sema, wallahi na apa, dini haiwezi kunyooka mpaka kuwe na kiongozi, isipokuwa kupitia viongozi, hata wakiwa na dhulma, wakiwa ni madhalim. Yule kiongozi kupatikana ndio dini itanyooka, watu wataweza kumwabudu Mola wao vizuri. Ndio leo tumekaa kwa amani hapa tuzungumza msikitini, kwa sababu tuna amani yetu, tuna viongozi wanaoongoza hii nchi, alhamdulillah, amani kabisa. Wallahi, akaapa tena Al-Hasan Basri, lama yuslihu Allahu bihim aktharu mimma yufsidun, yale anayoyatengeza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupatikana hawa viongozi ni zaidi ya vile wanavyofanya katika uharibifu. Aweza kuwa yule kiongozi ni mwizi kweli, lakini mambo mengi Allah subhanahu wa ta'ala ayatengeneza wakati huyu kiongozi yupo kuliko lao kama yule kiongozi angeondoshwa. Na hili ni jambo kila mmoja wetu aliona. Qala al-allamatu al-muallimi mualliqan ala kalam al-Hasan, al-allamatu al-muallimi al-Yamani asema, waqad jarraba al-muslimuna al-khuruj falam yaraw minhu illa ash-shar. Na Waislamu katika nchi zao wamejaribu kutoka nje ya taa ya viongozi wakawapendua, na hawakukutana isipokuwa na shari. Baada ya kuwapenduza viongozi ni shari. Sasa hapa naja kwenye nukta yangu. Hivi ukifungua macho yako waionaje nchi ya Libya sasa hivi? Kuna amani ama ina dhiki na balaa? Sudan hivyo hivyo, Suria bado balaa, Iraq balaa iko vile vile. Nitaje nchi ngapi? Somalia vile vile. Sasa wataka kuelezwa vipi ili uelewe na mambo yako wazi mbele ya macho yako?